Makaburini mwao baada.
Nao wakishatoka makaburini, nataka itumie neno, nao wakishatoka makaburini katika jina la Yesu Kristo. Makaburi inaweza kuwa ni maisha magumu, makaburi ni hali unaipitia. Kuna maisha mengine yanafananishwa na makaburi. Katika jina la Yesu, kwa njia ya msalaba, nao wakatoka ndani ya makaburi na waachilia upako na uwezo. Toka kwa maisha magumu, toka kwa ufukara, toka kwa mabaya, toka katika jina la Yesu, na waachilia upako wa kukutoa ndani ya makaburi. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Tunatoka leo kanisa la Jesus Evangelical, tunatoka kwa makaburi, tunatoka kwa jina la Yesu. Biashara yako itoke kwa makaburi, ndoa yako itoke kwa makaburi, mipango yako itoke kwa makaburi, maisha yako itoke. Yeah! Makaburi lazima tutoke ndani ya makaburi. Unajua ilikuwa miamba kwanza iharibiwe ndio watoke. Ilikuwa miamba kwanza ivunjwe. Deliverance ni process. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipomwendea yule alikaa bilikani. Haleluya. Alikuwa hawezi kuinuka ingie kwa maji. Malaika akitimua maji yeye hawezi kuingia, maana alikuwa paralyzed. Sasa alitegemea mtu mwingine aje ambebe, na watu walimhudumia wakachoka. Pendo wa mwanadamu na mwisho, lakini aliye juu aliyejitoa mhanga akasema, naenda kufa kwa ajili ya hawa sister, naenda kufa kwa ajili ya hawa brothers, naenda kufa kwa ajili yao. Yesu alienda akamuuliza, wataka kuwa mzima? Mimi, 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 mimi sina mtu, mimi, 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 mimi. Kumbe Yesu aliposimama pale, ile hali ya kuparalyze, ile nguvu za giza, uwezo wa shetani uliosababisha awe paralyzed, Yesu aliposimama karibu, ule uwezo uliyeyuka, ule uwezo uliyeyuka, ule uwezo uliyeyuka, ule uwezo uliyeyuka, nguvu hizo ziliyeyuka kama maji kwa moto, kama mafuta kwa moto, iliyeyuka, zile nguvu zinayeyuka. Na Yesu akasema, inuka, simama. Deliverance ni process. Yesu alitangulia kuharibu zile nguvu zilisababisha viungo vyake vikawa paralyzed. Aliziharibu kwanza. Namba 2 akamwambia inuka. Na hii miamba, watu hawa wasingetoka makaburi, lazima miamba kwanza ipasuliwe katika jina la Yesu. Chochote kimefanyika kwako miamba, navunja katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wengine hapa ni generation curses, ndio imekuwa miamba kwao. Wengine hapa kuna watu waliwanenea maneno mabaya, wakawaambia hawatafaulu. Navunja sasa, navunja na moto wa Yesu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wengine wamerushiwa maroho inakaaga ndani yao, maroho hayo, maroho navunja sasa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hizo nguvu za giza, unajua mpaka miamba ipasuliwe kwanza ndio hii itoke.
Neno deliver.